Tu. Pata mpira toa pass, pata mpira toa pass, pata mpira toa pass.
Kwenye uwanja wa Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara, kocha Yomba Ibrahim Kanyenye akiongoza mazoezi kwa timu ya Babati Fitness Club kwa ajili ya kuweka miili yao katika utimamu unaotakikana. Upande mwingine wa shilingi, kocha Kanyenye anasema kuyumba kwa michezo mashuleni kunatokana na baadhi ya walimu wa michezo kutozitumia kikamilifu taaluma wanazozipata, hivyo kuifanya michezo kupepesuka.
Walimu wengi ambao wenye preliminary, wana intermediate, ambao wana rasilimali watu ambao ni watoto ambao wako shule za msingi na sekondari. Ningesema wangetumia fursa nzuri ya kuweza kuwafundisha, lakini vile vyeti badala yake wamesomea wamekuja kuweka ndani. Lakini sisi ambao tunawafundisha watoto siku ambao ni za weekend ambazo hazingiani na masomo, inapofikia muda wa UMISETA na UMITASHUMTA, wao wanaita vyeti vyao, kisa yeye ni mwalimu, anakuja ana qualification ya ualimu, lakini anakwenda huko sasa kwenda na watoto kiasi kwamba anaweza akamuita, anampa maelekezo, anamuita yuko mbali fulani, anamuonyesha hivi na hivi, lakini kile kitu alimfundisha unakuta ni mgumu, mtoto hawezi kumuelewa.
Uongozi wa Babati Fitness Club inayoundwa na wachezaji wa kada mbalimbali unaona klabu hiyo imekuwa chachu ya kukua kwa michezo mkoani humo.
Toka kuanzishwa kwake Babati Fitness imekuwa chachu ya soka katika mkoa wa Manyara. Mathalani sasa hivi tuna timu daraja la pili ambayo inaitwa timu ya usalama. Ukiangalia vijana wengi tunafanya nao mazoezi hapa, tumekuwa tukiwahamasisha kuwapa vifaa vya michezo kama mipira, tukifanya nao mazoezi asubuhi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa hatuko kwenye nafasi mbaya sana.
Baadhi ya wanamichezo wanazungumzia changamoto iliyopo katika kukuza michezo mkoani Manyara.
Timu ya netball mpaka sasa hivi bado tuko kwenye harakati za kuongeza wanachama wa kike wawe wengi ili tuweze kuanzisha timu yetu ya netball. Kwa hiyo tunategemea mpaka robo ya kwanza itakavyoisha tutakuwa tayari tuna timu ya netball kwa wanawake.
Kwa sasa Babati imeamka. Ni kama hivi sisi wanachama wa Babati Fitness Club ni sehemu ya kuamsha michezo katika wilaya yetu na mkoa wetu hasa. Sisi ni walezi wa klabu ya usalama ambayo iko daraja la pili.
Iko haja ya kuweza kujiunga kwa watu mbalimbali, kwanza kabisa katika masuala mazima ya kiafya, kwa sababu kama jina la klabu yetu ilivyo Babati Fitness, inakufanya unakuwa fiti muda wote.
Babati Fitness Club iliyoanzishwa mwaka 2011 ina wanachama zaidi ya 100 na sasa inajiandaa kwa bonanza kubwa la michezo litakalofanyika mkoani Arusha wakati wa msimu wa sikukuu ya Pasaka. Abdallah Tilata wa Star TV.
Sawa dadi, sawa dadi. Sawa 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 sawa.